Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amefanya ziara katika kituo kinachozalisha nyenzo za nyuklia na kutoa wito wa kuimarishwa kwa uwezo wa nyuklia wa taifa hilo, vyombo vya habari vya serikali viliripoti hii leo Jumatano. Ziara hii inaashiria msisitizo unaoendelea wa Pyongyang katika kupanua programu yake ya silaha za nyuklia hata baada ya kuanza kwa utawala mpya wa Rais wa Marekani Donald Trump. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na shirika la habari la Korea Kaskazini, Kim alitembelea kituo hicho na kupewa maelezo ya kina kuhusu maendeleo ya uzalishaji wa nyenzo za nyuklia, akisisitiza kuwa ni muhimu kwa nchi hiyo kuongeza uwezo wake wa kujihami kwa silaha za nyuklia ili kukabiliana na kile alichokitaja kama vitisho vya nje. Ziara ya Kim inakuja wakati ambapo Korea Kaskazini inaendelea na majaribio ya makombora yake ya masafa marefu pamoja na silaha za nyuklia licha ya vikwazo vya kimataifa na shinikizo kutoka kwa mataifa ya Magharibi. Wachambuzi wa masuala ya kijeshi wanasema kuwa hatua hii ni ishara ya kuendelea kwa sera ya ulinzi wa kujitegemea wa taifa hilo, huku ikiashiria uwezekano wa kuongezeka kwa mvutano kati ya Pyongyang na Washington. Tangu kuanza kwa utawala mpya wa Donald Trump, kumekuwa na wasiwasi kuhusu sera za Marekani dhidi ya Korea Kaskazini. Wakati wa kampeni zake, Trump aliahidi kuchukua msimamo mkali dhidi ya mataifa yanayotishia usalama wa Marekani, huku akitaja Korea Kaskazini kama mojawapo ya changamoto kubwa za kimataifa. Katika ziara yake, Kim alieleza kuwa Korea Kaskazini itaendelea kupanua uwezo wake wa nyuklia kama njia ya kujilinda dhidi ya kile alichokiita sera za chuki za Marekani na washirika wake. Tunapaswa kuendelea kuimarisha uwezo wetu wa nyuklia kwa kiasi zaidi ili kuhakikisha kuwa adui zetu hawezi hata kufikiria kutushambulia, alisema Kim kulingana na ripoti ya KCNA. Ripoti hiyo haikutoa maelezo ya kina kuhusu aina ya nyenzo za nyuklia zinazozalishwa katika kituo hicho, lakini wachambuzi wanahisi kuwa huenda ni sehemu ya juhudi za Korea Kaskazini kuongeza hifadhi yake ya silaha zinazoweza kutumika kutengeneza mabomu ya nyuklia. Hatua ya Korea Kaskazini inaweza kuzidisha mvutano mkali wa kikanda Asia Pasifiki na kuvuruga juhudi za kidiplomasia na kupunguza mivutano inayohusiana na silaha za nyuklia. China, mshirika wa karibu na Korea Kaskazini, imekuwa ikisisitiza suluhisho la kidiplomasia huku ikihimiza pande zote kujizuia kufanya hatua zinazoweza kuongeza mvutano. Kwa upande wake, Marekani na Korea Kusini zinaweza kujibu kwa kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi au kuimarisha vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini, hatua ambayo huenda zikakabiliwa na upinzani mkali kutoka Pyongyang. Wakati dunia inasubiri kuona athari za hatua hii ya Korea Kaskazini, bado haijulikani iwapo utawala wa Trump utaweza kubadilisha mkondo wa mpango wa nyuklia wa Pyongyang kupitia diplomasia, vikwazo au shinikizo la kijeshi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.